Hai, mambo. Kwa jina naitwa Franco, mimi ni mwigizaji na napenda kufurahia msimu huu mpya wa mabadiliko katika tasnia yetu hii ya filamu. Hivyo basi nisingependa kuona tunarudia makosa tuliyofanya kipindi cha nyuma, makosa ambayo yalipelekea kuporomoka kwa tasnia yetu hii ya filamu. Na leo nataka kuongea na nyinyi masuperstar. Kwa nini nataka kuongea na nyinyi masuperstar? Masuperstar nyinyi ndo kama chombo, masuperstar nyinyi ndo kama dila, masuperstar nyinyi ndo wasimamizi wa hii tasnia. Lakini kipindi cha nyuma masuperstar mmefanya vitu ambavyo vilipelekea kushuka kwa sanaa yetu, kushuka kwa masoko yetu. Yote mliyafanya nyinyi masuperstar. Na kwa kipindi kile tuseme ulikuwa ni ulimbukeni tu wa ustaa au ni ulimbukeni tu ambao wa maisha. Mafanikio yalikuja kwenu ghafla, wengi wao walishindwa kuyatumia mafanikio yao vizuri. Mkaleta ushamba kwenye tasnia yetu, mkaleta vitu ambavyo havikuleta mvuto katika jamii. Mlifanya vitu vingi vingi vichafu vibaya kwa kuzani labda ndo huo, hizo ndo kanuni za ustaa wenu, lakini mlipoteza maana ya ustaa kwenu, mlipoteza maana ya tasnia ya filamu huku kwenye jamii. Jamii inachukulia sasa kama tasnia ni umalaya kwa sababu yenu nyinyi. Jamii inachukulia kama tasnia ni kitu ambacho hivi cha masiara masiara. Unajua mtu ukimwambia mimi msanii, anakuona kama umekosa kazi ya kufanya, anakuona kama chizi fulani hivi ambao umekosa muda wa kufanya. Lakini yote mliyasababisha nyinyi masuperstar. Nyinyi ndio chanzo cha sisi kudharauliwa, thamani kwa wasanii zikashuka. Sasa niwaulize swali, nyinyi kama mlifanya hivyo, mnategemea mtatunyanyua vipi sisi ma underground wa huku chini? Naongea haya kwa kusisitiza, naongea haya kwa kutaka tusirudi tulikotoka, tufute makosa, tufanye mambo yanoleta mvuto kwenye jamii, tufanye mambo ambayo yanaleta hamasa kwenye tasnia yetu hii ya filamu. Na kwa leo yangu ni hayo tu, ila kadri siku zinavyozidi kwenda tutaendelea kukumbushana, tunapopata muda tunaendelea kukumbushana. Niseme asante na niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Asante, nashukuru sana.